Mnyama amefuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu wa 24-25 na hii ni baada ya kutoka sare kule ugenini nchini Angola. Nilizungumza na MWAYOMBO kabla ya mchezo huu akaniambia kwamba mchezo utakuwa ni mgumu, lakini pointi moja itatosha kumvusha mnyama kwenda hatua inayofuata. Jambo limetimia, lakini wananchi nao si haba, wameibuka na ushindi kwenye mechi ngumu kabisa kule nchini Mauritania dhidi ya El Hilal Omdurman. Ni mara ya kwanza sasa wananchi wanapata ushindi dhidi ya Ibenge. Bwana MWAYOMBO, mambo vipi kwanza?
Mimi niko poa, vipi wewe?
Shwari?
Naona taifa limefurahi. Nyie hamuogopi natamba ubaya ubwela hadi Angola.
Ubaya ubwela.
Eh bana. Naam.
Leo burudani.
Burudani sana kwa Watanzania. Unajua watu hawajalala, najua ndo watu wanaenda kulala saa hizi. Ndio maana mimi na wewe tunaongea hapa. Tangu saa 1 ilikuwa busy ni kuangalia mpira, tumeanza na Simba, tumekuja Yanga naye ameua. Kwa hiyo Yanga kazi aliyobakiza ni moja tu. Dakika 90 za jasho na damu pale Lupaso, kwa sababu naamini hata MC Alger watakuja hivyo hivyo. Yaani watakuja kama finali ile itakuwa ni finali ndogo kwenye michuano ya CAF Champions League msimu huu. Naam.
Bwana, tuzungumzie kwanza dakika 90 za mnyama kule Angola katika dimba la 11 Novemba pale jijini Luanda. Ulizitazamaje mchezo huo?
Ni mechi ambayo Simba walifanya vitu vingi sana kwa ubora kama umefuatilia vema. Nakumbuka hadi kipindi cha kwanza Simba alikuwa na on target 3, lakini yeye alikuwa amefanya majaribio 14. Umeona? Wenyeji walikuwa wamefanya majaribio 7 tu.
7 pekee.
Yes. Hadi dakika 90 mpira unaisha, yani Simba wamefanya majaribio 25.
Dakika 90.
Yes, on target 7. Wenyeji wamefanya majaribio 13 tu.
On target ngapi?
On target 5. Umeona?
Kwa maana wenyeji walizidiwa kwa kila idara.
Yes, ina maana kwa umiliki wa mpira Simba mmemiliki mpira kwa kiasi kikubwa, mmiliki kama kwa asilimia 58 hivi zidi ya 42. Yes, za wenyeji ambao ni vijana wa Bravos do Maquis. Moja ya timu nzuri sana. Umeona Joao Paciência anakimbia vizuri sana. Yaani ni mshambuliaji ambaye anakuja eneo la katikati ya uwanja, anapita ule ule mstari wa katikati, anaifuata ile semiseko ama mduara ule wa 18, anapenda kukaa kwenye yale maeneo, japokuwa walinzi wa Simba walikuwa vizuri kumzuia, achana na mistake aliyoifanya Che Malone, moja ya kosa ambalo ni kawaida kutokea kwenye mpira wa miguu. Wachezaji wengi sana wanafanya vitu kama hivyo. Unajua mpira wa wachezaji wanatumia damu na nyama pia, kwa hiyo kuna wakati wanakosea. Licha kuwa Che Malone amekosea kwenye mechi ya tatu hii kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, nakumbuka aliumenya mpira kule Algeria, Constantine akapata bao la pili, Ibrahim Dibi akafunga bao la pili. Hapa akapasia kwa mchezaji wa Sfaxien akafunga bao. Leo vile vile amerudia, yani katika hii mechi dhidi ya Bravos amepasia mtu, ameenda kufunga tena bao Abinego yule, Abedinego anaitwa yule Mwafrika Kusini. Ni mchezaji mkongwe sana na uzoefu. Ukiangalia Bravos wana kikosi ambacho kina wachezaji wenye uzoefu. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona ni makosa ya kawaida ambayo Che Malone anaweza kubadilika. Na kitu kinachomponza Che Malone ni tofauti na walinzi wengine wa ligi kuu ya Tanzania. Anajiamini sana. Yaani naamini yuko sahihi na kweli, mwangalie akiwa na mpira mguuni huwezi kumnyang'anya kiurahisi. Lakini anapoteza vipi? Anapoteza anapopiga pasi kwa wenzake. Sasa unakuta matokeo yake anapiga pasi sehemu chonganishi kama ile ya leo, mwisho wa siku wapinzani wametumia na kwenda kuweka mpira nyavuni. Naamini kama Simba wasingeruhusu lile bao, basi inawezekana kabisa mechi ingekuwa ngumu zaidi kwa wenyeji Bravos, kwa sababu Simba walikuwa wameshaukamata mchezo, lakini baada ya kuruhusu lile bao ikabidi wabadilishe mpango, wakaanza kushambulia kwa kasi sana, wakatafuta nafasi nyingi. Kipindi cha kwanza umeona Kibu Dennis akapigisha mwamba ile, golikipa ule Oda anaitwa, amefanya kazi nzuri sana naye ametoa michomo pale. Kuona kabisa Simba walikuwa wamechangamka, wanastahili kabisa kushinda. Mimi kauli yangu ni ile ile, Simba anadaiwa kufanya vizuri kwenye hii michuano. Ameenda robo finali ni kitu cha kwanza. Kocha wa Simba katika eneo ambalo anatakiwa alifanyie kazi washambuliaji wake
Ateba na Mukwala na Mashaka.
kabisa. Yes, na hata wale viungo washambuliaji ukitoa Awa, mimi nafikiri Awa ndo ana usahihi mkubwa sana wa kutumia nafasi. Hata leo kuna nafasi aliipata ile moja, golikipa alicheza, afu nyingine beki akablock. Ilikuwa hatari sana ile pale, alikuwa anaweza kuwafunga Bravos. Sasa kitu ambacho anatakiwa kufanyia kazi, washambuliaji wake wajue kutumia nafasi. Hebu imagine unafanya majaribio 25 dakika 90 on target 7, ni chache sana.
On target 7. Umefunga goli moja.
Wenzako wamefanya majaribio mangapi? Wamefanya majaribio 13 on target 5.
Umefunga moja.
Wamefunga moja pia. Sasa wangefanya majaribio 20 kama wewe au 25 kama wewe, wanaweza kukufunga matatu.
Au 25. Unaweza kufunga matatu.
Sasa Simba, kocha wa Simba Fadlu Davids ana muda mrefu sana wa kuongea na wachezaji wake wanaocheza katika lile eneo la ushambuliaji. Najua ni bado wageni wengi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wacheze mechi nyingi za kirafiki, wazoee, naamini watakuja kuleta tija ama faida, sababu Simba anataka kufunga mabao mengi. Hatua wanayoenda ni hatua ambayo unatakiwa upate unapata nafasi 4, tumia 2. Yaani nafasi chache, weka mpira nyavuni, tuonane katika raundi inayofuata. Naam.
Mabadiliko ambayo kocha Fadlu Davids alikuwa akiyafanya, tumeona kipindi cha pili kilivyoanza tu Deborah Fernandez akaingia, Yusuf Kagoma hakurudi kipindi cha pili, lakini baadaye tukaona Ladack Chasambi in, Mpanzu akatoka. Mabadiliko kama haya yanatoa taswira gani kuelekea katika hatua zinazofuata? Kwa sababu tunahesabu Simba sasa, mechi inayofuata ni sherehe, mechi za mtoano sasa.
Kwanza Fadlu Davids ameonyesha yeye ni kocha mkubwa sana, kocha wa kiwango cha juu. Kitu cha kwanza ambacho alikifanya, aligundua kabisa eneo la katikati ya uwanja walikuwa wamezidiwa. Kulikuwa na viungo wenye kasi sana wa ile timu ya Bravos do Maquis, ni vijana ambao wana kasi, wanakimbia na mpira muda mwingi sana. Hasa kocha kaona kabisa, kaona eneo la katikati ya uwanja ndio eneo ambalo linasababisha matatizo mengi kwenye safu yangu ya ulinzi. Halijatulia. Yusuf Kagoma leo alikutana na mtu mjanja zaidi yake, akapotea. Akaamua kumuingiza nani? Chemalon. Akaamua kumuingiza Dibla Fernandez. Na kwa nini alimuingiza Fernandez? Fernandez ana uwezo wa kukaa na mpira. Ndio kazi aliyomuingiza leo hii. Aende akaitulize timu. Anaituliza vipi timu? Ana uwezo wa kutunza mpira. Ngoma ana uwezo wa kutunza mpira. Tena na watu wawili wanatunza mpira. Umeona? Kwa hiyo ile inakuwa ni faida pia kwa Simba. Baadaye anamtoa nani? Mpanzu ambaye energy ilikuwa inaonekana inaisha, anamuingiza Ladack Chasambi ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira. Anautunza mpira na kukimbia nao. Kwa hiyo ukiangalia mabadiliko aliyofanya leo, amefanya mabadiliko ya kiufundi ambayo moja kwa moja yameleta tija kwenye timu. Yaani timu yake imeshinda kwa sababu ya akili, ama imepata bao kwa sababu ya akili kubwa ya mwalimu. Hebu angalia baada ya Fernandez kuingia tu, Simba walitulia katika eneo la katikati ya uwanja. Na kitu kingine alichomuongeza ni kupiga mipira mirefu. Simba akaanza kupiga mipira mirefu ile ya kudondoka nyuma ya walinzi. Imekuja kuleta tija. Awa akawa anatokea ule upande wa kushoto. Kibu Dennis anakimbia upande wa kulia, anakuja hadi katikati ya uwanja. Angalia hadi bao lilivyotengenezwa. Mpira umeguswa, umetoka upande wa kushoto, umeguswa na bwana mdogo awali ugusa ule mpira, ukaja kwa Kibu Dennis, akahamisha upande wa kulia Shomari Kapombe, akatiririka kwa ndani. Yes, akapiga ile pasi. Wakati Ateba ameligeuka goli. Yes, ameuzunguka kwa kasi sana na kwenda kuweka mpira nyavuni akimpiga Tobo ama Shibobo, golikipa huyu wa kikosi cha Bravos do Maquis. Ni bao zuri sana, naamini Simba walikuwa wanastahili kupata matokeo haya.
Tupae sasa anga kutokea nchini Angola mpaka kule Mauritania. Wananchi mapema kabisa, Stefan Kiazizi anawapa alama tatu muhimu. Dakika ya 7 anafunga bao kwa juhudi binafsi, bao ambalo limewapa wananchi alama tatu, na sasa kazi inabaki kwenye mchezo wa mwisho.
Kwanza ushindi wa Yanga ni ushindi wa taifa. Unajua Watanzania wengi walikuwa wanatamani kuiona Yanga ikifanya hivi ama ikifanya vizuri, kwa sababu kumbuka Yanga inapofanya vizuri kwenye michuano hii inaendelea kuitangaza ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania imepiga hatua kubwa, inazungumzwa Afrika. Isingevutia kuona leo hii ndio labda ikawa safari ya mwisho dhidi ya Al Hilal. Kwa hiyo ushindi wa Yanga umeipa furaha Tanzania. Kila Mtanzania amefurahi leo hii kuona Yanga inaibuka na ushindi, kuona Yanga inafanya vizuri kwenye mchezo huu mgumu kabisa na mkubwa wa CAF Champions League. Mimi kama Mtanzania niwapongeze sana. Stephane Aziz Ki anahusika kwenye matukio muhimu sana ya klabu ya Yanga. Anaweza sipewe heshima yake, lakini mimi nakwambia tena, hakuna mchezaji hatari kwenye uso wa goli la mpinzani kwenye kikosi cha Yanga kama Stephane Aziz Ki. Hakuna. Ukizungumzia star wa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Yaani yeye ndo anaamua Yanga wawe kwenye performance bora, Yanga wawe kwenye performance ya kawaida, Yanga wafunge mabao, Yanga washinde mchezo, Yanga wasishinde mchezo. Leo hii umeona bao lake lile. Ashumu asingefunga lile bao, baada ya dakika 90 singekuwa bila bila. Yes. Kuna wachezaji wengine wazuri pale Yanga wanaweza wanakana mpira, watakimbia nayo kila sehemu, lakini hawana faida kama Aziz Ki. Aziz Ki kwanza anaweza kupiga pasi sahihi, anapiga pasi za kupenyeza, pasi ndefu za kudondoka nyuma ya walinzi. Ushinde wewe tu, kuna pasi alimpa Dube, lakini Dube yeye na golikipa akapiga nyavu za pembeni. Ina maana Aziz Ki angekuwa amefunga bao ametoa assist. Lakini Dube amemwangusha. Ni kitu cha kawaida. Mchezo wa TP Mazembe hapa alipiga pasi mbili za kupenyeza. Yes, hizo hizo kwa Dube. Hakufunga Dube. Umeona? Unapata picha kwamba Aziz Ki angekuwa anacheza na watu ambao wana ufanisi mkubwa wa kutumia nafasi.
Kama alivyokuwa anafanya Fiston Mayele, pengine hadi leo hii yeye angekuwa amefunga goli, ana assist zake 4, 3 kwenye michuano hii. Ni kitu cha kawaida msimu huu wenzake wanamnyima assist. Kwa hiyo kwangu Aziz Ki ni mchezaji ambaye anahusika na Yanga kwenye mechi muhimu tu. Na kukumbusha kitu, wakati Yanga wanaenda kufuzu, turning point ya Yanga unaikumbuka dhidi ya Club Africain, alifunga yeye Aziz Ki. Umeona? Amerudia tena kwenye mechi dhidi ya Al Hilal kuamsha matumaini ya Yanga kwenda robo finali, amefunga. Kwa sababu kama wangetoa sare Yanga wangeanza kupiga hesabu tumpige 3 yula bila, ingekuwa mbali sana. Lakini sasa hizi Yanga wanataka washinde 1-0, 2-1, 3-0, 5-0, 6-0, 3-2. Yanga wale kule robo finali. Japokuwa naamini MC Alger ataleta mechi ngumu sana, kwa sababu moja ya timu ambayo inacheza vizuri sana kwenye hili kundi ni MC Alger. Yaani mpaka mimi nilikuwa nashangaa inakuwaje Al Hilal imekaa juu yao. Yaani kuna muda nakuwa najiuliza, lakini nikiangalia tangu hizi mechi zinaanza, naanza kuangalia mechi zao, naona wao wanacheza vizuri, lakini tatizo ambalo lina yes, katika kitu ambacho kinawagharimu pia wao, hawana safu nzuri ya ushambuliaji. Wana viungo wengi sana kama unawaangalia. Yes, wana timu ambayo ina viungo wengi, wanaweza kudominate mchezo, wanaweza kuukamata kabisa mchezo, lakini nafasi nyingi tangu mechi ya TP Mazembe walitengeneza nafasi nyingi ya kufunga, mechi ya Al Hilal ya nyumbani walitengeneza nafasi nyingi ya kufunga, mechi ya Yanga walitengeneza nafasi nyingi, walifunga mabao mawili. Kwa hiyo hiyo pia itasababisha kuwa mechi ngumu. Hii ni kama fainali. Kwa hiyo hii ni fainali ambayo ya CAF. Yes, yani katika michuano ya CAF Champions League msimu huu kuna fainali tayari. Fainali yenyewe inapigwa Jumamosi hii katika uga wa Mkapa. Ni Yanga versus MC Alger. Hii ni fainali kwa sababu timu zote mbili zipo kwenye ubora mkubwa sana, lakini lazima nimwagie maua yake Said Ramovic kuichukua.
Hapo hapo nilikuwa nataka nikuulize swali kwa namna ambavyo umeitazama Yanga. Sead Ramovic amechukua Yanga mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal akapoteza. Mechi inayofuata klabu bingwa tena akapoteza. Baada ya hapo ni kama matumaini ya wananchi yamefufuka tena sasa. Unaionaje Yanga kwenye mechi hizi za hivi karibuni?
Wakati anafika alisema anahitaji wiki 5 ili timu ikae sawa, nakumbuka. Alisema ameona fitness ya wachezaji iko chini. Ni kweli. Yanga kama ulikuwa unawafuatilia kwenye ligi, yani ile performance waliokuwa nayo kwenye ligi wangeendelea nayo hadi leo hii, sasa hizi tungekuwa tunazungumza wameshatoka kwenye michuano. Na ndio maana viongozi hawakukosea kumfuta nani? Kumfukuza Gamondi. Ina maana wao waliona bana kuna kitu hakiko sawa. Wachezaji wa Yanga kweli walikuwa kama wamechoka mechi, yani walikuwa wanacheza mechi wanatamani ishe. Lakini amekuja kocha huyu mpya, ameongeza kitu kipya kwenye timu. Timu inacheza vizuri sana sasa hizi, ikiamua kushambulia inashambulia kwa kasi, ikiamua kuja kuzuia wanazuia pamoja. Yani ni timu inacheza as a team. Ukiangalia leo Al Hilal, yani kama utanikumbusha, labda on target watakuwa wamepata moja tu kwenye huu mchezo wa leo. Al Hilal wamesafa sana wamepata mbili, wamesafa sana kuzipata, na zote wamezipata kipindi cha ngapi?
Wamepata mbili.
Cha pili. Yes, mwishoni. Kipindi cha kwanza hawakuwa na on target yoyote ile. Umeona Ibra Bacca na mwenzake Dickson Job, moja ya ukuta bora sana hivi sasa hapa Afrika, ni walinzi wa kiwango cha juu sana, wanafanya kazi kubwa. Unajua kuna yule bwana mdogo anaitwa Gian Glimgisha, alikuwa na nafasi ya kufunga mabao mawili kipindi cha kwanza. Shuti la kwanza, jaribio la kwanza anafanya, Jobu ana block. Jaribio la pili, Ibra Bacca ana block. Sasa siku zote walinzi bora wanaipa mafanikio timu. Sasa leo kila mchezaji wa Yanga ametimiza majukumu yake. Tumeona kuanzia kwenye eneo la goalkeeping, Djigui Diarra anapata clean sheet yake ya kwanza kwenye hatua hii ya makundi. Unawaangalia yani wasafu yake ya ulinzi, walinzi pale wamefanya vizuri, Kibwana Shomari upande wa kulia, Chadrack Kiboka upande wa kushoto. Kwa kwangu mimi niwapongeze Yanga, Khalid Aucho eneo la katikati ya uwanja amecheza vizuri sana. Ya kila mchezaji amefanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Yanga wamepambana sana, wanastahili kuibuka na ushindi na wanastahili pia kwenda robo finali kwa kushinda tu ule mchezo wa mwisho.
Clatous Chama amerejea tena baada ya kuwa injury. Leo tumeona amepewa muda kidogo wa kucheza na tumeona kuna tukio moja ambalo aliondoka na mpira, Captain wa Al Hilal akaona wewe usiniache, akaondoka na jezi akala kadi ya njano. Pengine kurejea kwa Clatous Chota Chama kutawaongezea nini hasa Yanga kuelekea katika mchezo ujao?
Nafikiri mwalimu Ramovic anajua wapi atamweka Chama. Unajua Chama ni mchezaji mwenye uzoefu na ni mchezaji mkubwa. Mimi naamini atakuja kumuenjoy sana siku zijazo. Unajua kuna wakati Yanga unakuta ipo uwanjani, kuna wachezaji wengine ndio ni viungo washambuliaji wazuri, lakini wanakuwa na mambo mengi sana ambayo hayana faida kwenye timu. Unajua mnapoenda kwenye hatua zile ngumu unahitaji kutumia nafasi. Sasa kama unataka nafasi zitumike, ashumu una Aziz Ki uwanjani, una Chama wakiwa kwenye ubora wao.
Wana uwezo mkubwa sana wa kumlisha mshambuliaji. Sasa itakuwa ni kazi ya mshambuliaji mwenyewe awaangushe ama atumie nafasi, lakini mimi kwa upande wa Chama sina shaka naye, ni mchezaji wa kiwango cha juu ambaye hana pressure yoyote na mechi kama hizi, na mimi naamini atakuwa mchezaji muhimu pia katika mechi ijayo ambayo wanaenda kucheza Jumamosi ijayo.
Unaziona wapi sasa Simba na Yanga kwenye michuano hii? Robo finali tu au unaziona zinaweza zikaenda mbele zaidi?
Yaani kwa upande wa Simba, upande wake kule akitoka robo finali atakuwa mzembe sana. Yaani Simba anapeleka afike nusu mpaka finali. Kwa sababu michuano anayocheza yeye sio michuano mizito kama anayocheza Yanga. Yanga anacheza michuano ya wanaume. Umeona? Yanga labda akapita hapa, akapangwa na Esperance, akapangwa na Al Ahly na timu nyingine yoyote kubwa. Akapita sawa, asipopita sawa, kwa sababu ni kawaida. Yaani ni michuano migumu sana hii Champions League unapozungumzia.
Lakini mnyama
Mnyama kule aliko kule.
Zamalek yao hapa au Berkane.
Yaani of course akienda kwa Zamalek na Berkane shughuli imeisha hapo. Ah we, so rahisi hivyo.
Wawili hapa.
So rahisi hivyo. Yaani kama timu inacheza dakika 90 inatengeneza nafasi 25, inafunga goli moja. Aisee, wale wanaume wale wanaweza katengeneza nafasi 5 wakafunga 3. Yaani afanye kazi ya ziada. Yaani Simba sina shaka nao wanaweza kuwatoa wale, lakini lazima wajiboreshe. Hii miezi ambayo imebakia mpaka mwezi wa 3 michuano hii inaporudi tena, wanatakiwa kuwa wameinoa safu yao ya ushambuliaji, watakuwa bora sana. Mimi naamini mwisho wa siku wanaweza kuzifunga timu zote hizi.
Bwana Mwayombo, mimi nikushukuru sana. Labda kuna mpya yoyote ama surprise yoyote kwenye usajili?
Kwenye usajili, kimya kimya, tusubiri kesho.
Kesho eh?
Kesho tutazungumza.
Kuna kitu.
Yeah.
Bwana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, mambo mazuri yanakuja. Kesho kutakuwa kuna habari za usajili. Ni nani anakuja?
Kwanza ni leo. Ni leo bwana, sio kesho, saa 6 hii.
Usiku wa leo.
Bwana da. Bwana.
Kuna mtu anakuja?
Nimekwambia leo saa 6 na maana kesho, yani tunalala, sisi tunaenda kulala, tukilala, tukiamka tunakuja hapa ofisini. Mimi najua tutakutana jioni hapa. Tukutana jioni, Mungu akipenda, kila kitu kinakuwa hadharani.
Kuna chuma kinatua?
Wewe tulia basi.
Au kuna mtu anaondoka anavuka nchi.
Usije ukasababisha watu waanze kupoteana hapa. Kesho wakae hapa waje waangalie video, wataona. Asante.
Bwana, shukrani sana Mwayombo. Mtazamaji wa Bwigane TV, endelea kutufuatilia, utapata mengi zaidi ya kimichezo ukiachana na uchambuzi kuhusiana na Simba na Yanga, lakini pia taarifa zao za usajili. Nasikia bwana kule Azam Complex kuna chuma kinakuja. Sasa sijui ndio huyu ambaye Mwayombo atatusimulia hapo kesho. Mimi sifahamu nawe haufahamu, bali endelea kutufuatilia ili ufahamu zaidi. Enjoy.